Taarifa kubwa, Yanga na Waarabu watatu, mnyama ashindwe mwenyewe, ni katika zile pot au vyungu ambavyo wamepangwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaambiwa kwamba mnyama Simba ashindwe mwenyewe kwa sababu timu ambazo amepangwa nazo ni timu ambazo zinaonekana kama wanazimudu kweli kweli. Lakini kwa upande wa Young Africans wamekutana na Waarabu watatu pia katika chungu chao, wako na Raja Casablanca, CR Belouizdad pamoja na Pyramids. Wanasema kwamba Yanga na Waarabu watatu. Kwa Yanga hii ambayo tumeona katika siku za hivi karibuni, wana hofu na mpinzani aina ya Mwarabu atakayekutana naye.
Mwarabu nani? Belouizdad sio?
Belouizdad, Raja Casablanca, Pyramids. Kuna Fiston Kalala Mayele kule.
No, so far Yanga nafikiri Mwarabu ambaye anaweza akamwogopa labda Ahli.
Al Ahly ya Misri.
Yes, labda Al Ahly. Of course wanaweza wakacheza, wamecheza msimu uliopita. Wamecheza mechi ya kwanza sare ya bao 1-1. Mechi ya pili Young Africans kafungwa bao 1.
Ndio.
Yes. Lakini unaweza kuona huo ushindani.
Ndio.
Timu zetu kwa kiasi kikubwa sana zimepunguza gap. Gap baina yetu na timu hizi za kutoka kaskazini mwa Afrika. So sioni kama kunayo sababu yoyote ya kuhofia. Young Africans wana quality ya technical bench, they've got quality kwenye pitch kwa maana ya wachezaji. Kwa hiyo matokeo ya football yanaweza katokea kiwanjani. Una compete, unazidiwa kwa sababu mwisho wa siku football inachezwa na watu, football inachezeshwa na watu, so unaweza ukapoteza mechi, lakini sio eti nyakati zile ambazo mnawekea timu za Kiarabu mnahofia, yani hofu inakuwa ni kubwa. I don't see kama hiyo iko kwetu hivi sasa. Yeah.
Sawa, hiyo ni kwa upande wa Young Africans. Vipi kwa upande wa mnyama Simba ambaye pia katika chungu chake yuko na USM Alger, yuko na RS Berkane pamoja na Zamalek, kwa maana kwamba kwa mantiki hiyo hawezi kupangwa nao.
Yeah, that's it.
Kwa hiyo ana nafasi nzuri zaidi kwa upande wake kwamba yeye timu ambazo atakutana nazo ni timu ambazo hata kama ukanda tofauti ni timu ambazo wanafahamiana, kwa sababu tunafahamu ile kasumba ambayo ipo kwamba unapokutana na timu za Kiarabu, Waarabu ni wagumu kuwafunga hasa katika ardhi yao.
That's why tunasema Simba wanapaswa ku dream, wanapaswa kuota kuhusiana na ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa sababu timu hizo ambazo wamekuwa nazo kwenye pot number 1 ni timu ambazo ni favorite, yaani zinapewa nafasi kubwa ya kwenda all the way na kutoa ubingwa. RS Berkane hii ni kama FC Sevilla ya Ulaya kwenye kombe la shirikisho. Zamalek ni bingwa mtetezi, si ndio? Kwa hiyo ni timu nyingi ambazo zinapewa nafasi kubwa, na Simba ataziepuka hizi timu angalau mpaka labda huko kwenye robo finali, nusu finali na finali ndio ana nafasi ya kukutana nazo. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba bado akichanga karata vizuri, wanapaswa kuota kuhusu finali, kuhusu nusu finali na finali ya kombe la shirikisho.
Oruma, muda mzuri wa kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu kwako ni hatua za mwanzo au hatua za mwisho? Maana tunafahamu mchezo wa fainali ni fainali tu, unakuwa na utamu wake, unakuwa na upekee wake, tofauti na kukutana labda katika makundi.
Kama kwanza kumwepuka, kama una dream kushinda kombe, kuepuka mpinzani ambaye ni mkubwa kwenye mashindano haiwezekani, si ndio? Yes, so sometimes somewhere utakutana naye tu, utamkwepa hapa, utakutana naye kwa sababu hiyo ni timu bora na yenyewe, umeelewa? Lakini ungetamani zaidi kumkuta mapema umtoe, si ndio? Ili njia yako ya kuelekea ubingwa Iwe nyepesi.
Iwe nyepesi.
Yes, kwa hiyo kwa swali lako, maana yake kumkuta mapema na kumtoa ni nzuri zaidi.
Ni nzuri zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo bado tunaweza tukasema kwamba bado mnyama Simba ana kazi ya kufanya. Maana kama anaweza kutinga katika hatua ya robo finali, nusu finali na finali akakutana na mfupa wa hapa wa USM Alger.
Kuna kazi kubwa ya kufanya.
Au kazi lazima iwepo.
Shughuli. Lakini tofauti na ungekuwa nao kwenye makundi, unajua kwenye makundi kuna faida moja. Mchezo wa home na away. Unaweza ukapoteza nyumbani kwao, lakini nyumbani kwako unaweza ukajitetea, ukapata matokeo ya ushindi au ukapata hata pointi moja, unaongeza points.
Na siku hizi watu wameonyesha wanashinda kokote tu.
Wanashinda kokote, unaona sasa eh?
Young Africans kafungwa fainali hapo. Akaenda kushinda Algeria.
Akaenda kushinda Algeria. Yes. Kwa hiyo ni bora ukutane na mfupa mgumu kwenye makundi. Mwana mchezo wa fainali nayo inakuwa na vitu na mbilinga mbilinga nyingine.
Tena fainali ndo penyewe, fainali itabiriki.
Eh?
Fainali? Fainali haieleweki.
Fainali haitabiriki. Alafu kuna watu ambao wamehodhi fainali. Wakifika fainali ujue wewe hangaika unavyoweza, lakini kombe uchukui kwao.
Au wanaitwa Al Ahly.
Ya Misri. Sawa. Tuangalie taarifa nyingine hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Simba Yanga bado dakika 270 na dakika 270 ambazo zinazungumzwa hapa ni michezo mitatu ya ligi kuu soka Tanzania bara kabla ya wenyewe Kariakoo Derby Oktoba 19 hawajakutana wawili hawa. Tunazungumzia Young Africans ambao wana mchezo dhidi ya Ken Gold. Baada ya hapo watarejea hapa nyumbani, watarejea hapa Dar es Salaam na watacheza na KMC. Baada ya hapo watacheza na Pamba Oktoba 3 kabla ya 19 kupambana na Mnyama Simba. Lakini pia kwa upande wa Mnyama Simba, yeye pia ana michezo mitatu kama ile ambavyo Young Africans wanayo. Wana mechi dhidi ya Azam kule New Amaan Complex visiwani Zanzibar, alafu baada ya hapo watarejea hapa na kuelekea kule Dodoma Jiji. Dodoma watacheza na Dodoma Jiji, na baada ya hapo watakuja hapa Dar es Salaam watapambana na Coastal Union, na Oktoba 19 wanakwenda kukutana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo kupitia hii michezo wanao nafasi kwanza kukusanya pointi na kutengeneza confidence zaidi ya kupata ushindi kuelekea katika dabi ya tarehe 19. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza Mkalaboko Zuberi Mkalabwa, alisema naamini kwamba itakuwa ni dabi ya tofauti kabisa ambayo tumewahi kushuhudia. Kwako wewe unatazama nini katika dabi ya Kariakoo ya msimu huu, tukianza na Oktoba 19 kwa performance ya timu zote mbili?
Sasa performance unajua labda tuone kwa sababu hapa bado kuna mechi nyingi kabla ya yes.
Kuna mechi tatu ndo dakika 270, mechi dakika 90 90 90, mechi tatu 270.
Maana Simba atakuwa amecheza mechi 5
Yes.
kwenda kwenye dabi. Yanga atakuwa amecheza mechi 4.
Mechi nne ndio.
Yes. Kama Simba atashinda mechi zote manake atakuwa na alama ngapi? 15.
Yes.
Si ndio? Kama Yanga atashinda mechi zote manake alama 12.
Ndio, mechi tatu 12.
Kwa hiyo kwenda kwenye dabi
Kwa hiyo jumlisha na ile ambayo anayo pointi tatu anakuwa na 15. 15 za mnyama jumlisha na pointi ambazo anazo sasa hivi 6 inakuwa 21.
7 na 6, yes. Mechi 3 si alama 9.
Yes. Mechi tatu alama 9.
Ndio maana nikasema atakuwa na pointi 15.
Ndio, 12 15, sawa.
Kwa hiyo itakuwa 12 kwa 15. Kwa hiyo kama kila mtu atashinda mechi zake zote kwenda kwenye dabi, tofauti itakuwa ni alama 3.
Ndio.
Si ndio? Yaani Simba atakuwa juu kwa alama, lakini hiyo ni what if kila mtu atashinda mechi zake zote.
3. Watashinda mechi zote ambazo ziko mbele yao.
Mnyama na mechi ngumu kesho kutwa dhidi ya Azam. Umeelewa? Kwa hiyo ni mbali, tarehe 19 ni mbali Fatuma.
Ni mbali sana. Kwa hiyo huwezi ukafanya imagination pengine nini ambacho kinaweza kwenda kutokea.
Ni mbali. Yaani ni mbali. Hapa katikati kuna vitu vingi sana vinaweza vikatokea hapa.
Ikatokea.
Yes, kwa hiyo ni mbali.
Lakini tunaweza tukapata msisimko tofauti na msimu uliopita au msisimko ambao hatukupata katika mchezo wa Ngao ya Jamii.
Of course msisimko unaweza kuwa ni mkubwa kwa sababu na hapa zaidi unaangalia Simba. Kwamba Simba kwa kadiri siku zinavyosogea unaona timu yao inazidi kuimarika. Sio? Kwa hiyo inawezekana mpaka kufika kwenye huo mchezo Simba watakuwa na confidence zaidi kuelekea kwenye dabi. Kwa hiyo inawezekana ikawa tofauti.
Tofauti kubwa kweli kweli.
Yeah.
Na hawa bwana wawili hawa sisi msimu huu tuwadai nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho Afrika.
Yeah.
Wana kila sababu ya kutupatia katika hatua hiyo, kukata kiu yetu kuona Young Africans wanacheza nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, kuiona Simba wakicheza katika hatua ya nusu fainali ya Kombe la Shirikisho Afrika.
Yeah. Sema la, ikitokea hivyo kwa Yanga mnyama atahama nchi.
Hata kwa nini?
Yanga akicheza nusu finali Champions League, sasa si ndio mfupa uliomshinda mnyama huo.
Ukijipanga unatoboa. Na wao pia wanao room ya kwenda nusu finali ya shirikisho.
Sasa nusu finali si huko Yanga sikasha kanyaga.
Ndio.
Yaani unajua mnyama kwenye shirikisho anao challenge ili awe na matokeo bora zaidi kulikoni Yanga ni kuchukua kombe.
Kuchukua ubingwa kwa sababu wao wamecheza finali.
Umeelewa? Yes, lakini Yanga akifika nusu finali maana amekuwa na matokeo bora kuliko ni Simba kwenye Kwenye CAF Champions League.
Champions League.
Umeelewa? Kwa hiyo
Nakuelewa. Hapo ndo papo patamu hapo.
Patamu hapo.
Lakini kupitia hii tunaweza tukaona ushindani wakiuhamisha kutoka katika ligi sasa kuelekea kimataifa. Vilabu hivi viwili kila mmoja akipambana kuhakikisha kwamba anafika mbali zaidi katika michuano ambayo anashiriki ya CAF.
Always mimi nimekuwa nikizungumza mara nyingi kwamba dabi ya Kariakoo ni mechi ambayo ni mechi pekee duniani ambayo inachezwa kila siku. Kila siku inaenda kwa Mungu. Dabi ya Kariakoo inachezwa, si ndio? Na inachezwa ndani na nje ya uwanja, si ndio? Yes, na hizi mechi ambazo zinaendelea kabla ya mechi yenyewe halisi ndo always huwa ni vitu ambavyo vina push kila timu kwenda kwenye level kwenda kwenye level ya juu.
ya juu zaidi,
Kwa hiyo ni timu ambazo kila mtu anamfanya mwenzie awe bora. Si umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni competition ambayo iko kila siku.
Yaani sasa hapa tufurahi kwamba timu zote zimetinga katika hatua ya makundi. Inawezekana angetenga mmoja tusingeona competition, tusingeona ushindani ambao angeweza kuonyesha katika hatua ya makundi, si ndivyo?
Na kutenga mmoja ni ngumu kwa sababu Simba wenyewe kwenda kwenye mechi yao, umeelewa? Baada ya Yanga kushinda, si ulisikia story ya kufyeka kichaka?
Fyeka kichaka huku akakaangwa.
Tunafyeka kichaka chao. Unakijua kile kichaka cha renki zile za CAF.
Za CAF ya.
Kwa sababu Yanga alifikisha pointi 29.
29.
Sawa. Simba akabaki na 28. Kwa hiyo Jumapili Simba alipaswa lazima ashinde aende group stage, lakini ashinde arejee kileleni kwenye zile coefficient.
ashinde ile
Ndio maana kwamba hii ni mechi ambayo inachezwa kila siku na kila mtu anajitahidi afanye vizuri kulikoni
mwenzake.